Nini na wewe mbona unanishtua bana? Kuna nini kwani? Eh?
Mama, naenda kutimiza ndoto zangu.
Ndoto gani na wewe? Nini?
Mama, nimefaulu.
Umefaulu? Asante Mungu.
Nimepangiwa shule.
Asante Mungu, asante Mungu. Hongera sana mwanangu, hongera, hongera.
Nimefaulu. Nimefurahi sana. Mama, mbona unalia? Au hujapenda mimi kufaulu?
Hapana mwanangu. Nimefurahi sana. Shika jembe tuondoke. Shika jembe. Mwanangu ndo ameshafaulu. Hela sina na umaskini, mimi nitafanyaje? Namfanyaje huyu mtoto mimi? Maisha yangu yenyewe ndo kama haya. Na hali yangu hii. Jamani Mungu. Nafanyaje mimi? Hela nitatoa wapi? Hii mitihani, Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, unisimamie na ili najua nitaliweza katika hili jambo. Hapa sasa nani anaweza kanisaidia? Kwenye hiki kijiji nani? Nimekumbuka. Ngoja niende kwa Mzee Jongo. Atanisaidia kweli?
Mama. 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 Mbona unalia?
Hapana. Hapana mwanangu.
Mama, kimekukuta nini?
Hapana, kijanikuta kitu.
Mama.
Ah, mimi silii. Mimi silii. Silii.
Mama, kwa hiyo unaniambia kama ulii kabisa?
Ah, hapana, mimi niko sawa. Niko sawa.
Mama, naambie mimi ndo mwanao.
Hamna, niko sawa. Nakuja tu, natoka mara moja. Hodi Mzee Jongo.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Za asubuhi baba.
Namshukuru Mungu za nyumbani kwako.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante Mzee Jongo. Mzee Jongo, mimi nimekuja na shida. Mwanangu Susan amefaulu. Takiwa endelee na masomo. Kama unavyojua maisha yangu mimi na watoto wangu hatuna uwezo. Ila nimekaa nikatafakari, nikaona kwenye hiki kijiji, nikasema Mzee Jongo ndiye anaweza kunisaidia. Na kiasi cha pesa ninachohitaji ni shilingi 500,000 tu Mzee Jongo.
Kwanza hongera yake kwa kufaulu.
Asante, asante.
Na mimi ndo nilivyoumbwa Mama Chobanga. Yaani nimeumbwa kusaidia watu. Ndio moyo wangu Mungu mwenyewe alivyonibariki.
Ndio.
Siwezi nikamuona mtu ana matatizo nikashindwa kumsaidia. Kwa hiyo kuhusu swala la pesa, Mama Chobanga, toa shaka, umepata.
Sawa. Asante. Asante babangu.
Ila kila jambo linatakiwa tufate taratibu. Kama ulivyofanya taratibu ya kutoka huko ukapita vibanda vya watu huko ukaja kwenye nyumba yangu. Ni taratibu hii. Kwa hiyo ili nikupe pesa, lazima na wewe uweke kitu. So, yani lazima uweke kitu. Kwa bana, hii ni dhamana yangu.
Kitu?
Sasa mama, nitoaje pesa yangu tu hivi hivi? Unajua tena tunavyohangaika mihangaiko yetu.
Kitu gani sasa?
Vitu viko vingi mama, si una mashamba, una viwanja, maeneo yako unayo, una nyumba. Kwa hiyo lete hati ya nyumba yako, hati ya eneo, hati ya kiwanja, mimi nitakusaidia. Na usilie kwa sababu tayari umeshafanikiwa. Na mimi napenda utimize ndoto ya binti yako Susan. Kwa sababu kama yeye alipambana darasani, sasa wewe mzazi ni nani ushindwe kutimiza majukumu yako? Timiza ndoto zake.
Sejongo, nimekuelewa. Kwa kuwa mwanangu nahitaji asome, basi mimi naenda nitalifanyia kazi.
Karibu sana.
Nafikiri nitarudi.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Sejongo, mimi nimekuja kama tulivyoongea.
Naam.
Nimeona tu nilete hizi hati.
Sawa. Hii ndio ile kiwanja cha pale. Sema mama, nimekubali ni mtunzaji, umehifadhi vizuri, unatakiwa uweke hata kwenye faili, lakini sio hapa.
Tujue tena maisha yetu.
Mimi nishukuru
Ndio.
na wewe mama mzigo wako
Asante mzee.
kama tulivyokubaliana.
Asante, nashukuru sana.
Sawa, jitahidi timiza ndoto za mwanao, na ukiona kuna mayumbo mayumbo nione tena.
Asante.
So najua maeneo bado hayo mengi. Kwa hiyo kuwa na amani mama.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante. Ila sijahesabu.
Kama umenikabidhi hati yako na mimi nimekukabidhi pesa, ulichotaka ndicho kilichomo. Kuwa na amani.
Haya, sawa. Haya.
Usimama Kichubanga huyu. Sikia Masumbuko. Unajua hapa Chubanga yupo mbali sana. Napajana. Sasa sikia. Weka hapo, mimi naenda mara moja kwanza. Sawa? Poa. Tukukuta. Chubanga! Chubanga! Mama!
Tua.
Mama kule.
Mama nini?
Mama yako nimeona ameanguka.
Mama, mama, mama. Jamani mama yangu. Mama, mama usiniache mama. Mama.
Poa.
Ameshakufa, tulia basi kwanza.
Wewe nisaidie bwana, mama tumpeleke hospitali.
Sasa hospitali kufanya nini? Ameshakufa huyo.
Mama hajafa.
Wa. Wewe tu nyumbani.
Mama. Mama.
Sikia, sikia, jikaze mtoto wa kiume sawa na uma mama. Do. Do. Nisikilize basi do. Nisikilize. Sawa ndio najua umefiwa na mama yako inauma sawa. Sasa sikia basi, jikaze kama mtoto wa kiume. Tutoke kwanza eneo hili. Sawa?